Hivyo ndivyo Rais Kikwete alivyoongoza maelfu ya watu katika kuuaga mwili wa Dr. Mgimwa ambaye alitumikia Wizara ya Fedha katika nafasi ya waziri kwa miezi 20 tu kabla ya kukutwa na mauti katika hospitali ya Kloof Medics nchini Afrika Kusini alipoenda katika ukaguzi wa kawaida wa afya. Wakizungumza wakati wa tukio hilo la kuaga mwili wa Dr. Mgimwa, baadhi ya viongozi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesema kamwe hawataweza kumsahau Dr. Mgimwa kutokana na uchapakazi wake mahiri uliofanikisha serikali kuandaa bajeti kisasa zaidi.
Mheshimiwa Dr. Mgimwa, kweli tungekuwa na utaratibu wa kusema unaweza kubadilishana nani aondoke leo, kwa kweli tungeweza kufanya hivyo, kwa sababu ni kweli kabisa mabadiliko tuliyofanya katika hesabu au katika bajeti ya serikali, aliyetusaidia kufikia tulipofikia alikuwa mheshimiwa. Kwa hiyo mara yetu ya kwanza kubadilisha mfumo wa bajeti ndio ulifanyika katika mwaka tunaoendelea nao. Bahati nzuri sana, kama alivyoelezwa sifa zake, alikuwa mwelewa sana. Wakati kamati yangu ya uongozi ilivyokaa Bagamoyo na kufikiria tubadili, yeye alikuwa wa kwanza kupokea mabadiliko hayo. Alikuwa wa kwanza kabisa na alitusaidia kwenda mbele.
Ambacho nachopenda kutoa kama rai na ombi kwa viongozi wote wa kisiasa, waige mfano wa Mgimwa, mtu mnyenyekevu, mtu mstaarabu, mtu asiyo mbaguzi, anayewasikiliza wote wakubwa na wadogo, na ambaye maisha yake hayakupindishwa na ukubwa wa nafasi aliyokuwa nayo. Naiombea sana familia marehemu subira wakati wa kipindi hiki.
Kwa upande wake, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wadau wa masuala ya fedha wamesema mchango wa marehemu Dr. Mgimwa katika sekta ya fedha nchini utakumbukwa daima kutokana na kutanguliza maslahi ya nchi katika kila jambo.
Marehemu Dr. Mgimwa alizingatia sheria, taratibu na kanuni katika kushughulikia kero za Watanzania kwa kujenga misingi imara ya bajeti ya serikali. Bajeti yenye kujibu kero za Watanzania si tu kwa kizazi cha leo, bali aliweka misingi hata kwa kizazi kijacho. Marehemu Dr. Mgimwa alikuwa kiongozi mwenye dira yenye kulenga matokeo ya leo, muda wa kati na muda mrefu ujao. Marehemu alikuwa kiongozi asiyekuwa na mzaha kazini. Alikuwa ni kiongozi asiyekuwa na makuu, asiyejikweza na aliyependa kumsikiliza kila mtu.
Wananchi wa Tanzania, tumeondokewa na mpendwa wetu, kiongozi imara, shupavu, mkweli, mwadilifu, aliyopenda maslahi ya taifa na wananchi wote. Uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wote, siku zote tutamkumbuka kwa dhamira yake njema na moyo wa kujitolea na kwa msimamo wake wa mashirikiano makubwa aliyoonyesha kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi namkumbuka hasa kwa hilo kwamba sisi tunajua kwamba kila mtu unayemuuliza kwenye sekta, kwenye mfanyikazi wangu, atasema nimepita kwenye mkono wake kwa njia moja au nyingine. Na kwa hiyo ametuachia weledi na ametuachia mambo mengi ambayo lazima tuyaenzi sana katika maisha yetu.
Naye waziri wa fedha Uganda Aston Kajala amesema nchi za Afrika Mashariki zimeweza kunufaika na marehemu Mgimwa kutokana na kutumia uzoefu wake wa masuala ya kibenki katika kuzifanya wizara za fedha katika nchi zote tano za Afrika Mashariki kuweza kuboresha usimamizi wa fedha katika nchi zote hizo.
And his contribution towards the East African community as a whole is invaluable. I do recall the meetings we held with him in shaping the fiscal and monetary policies of East African countries. Just been talking to the Right Honorable Speaker there, the introduction of changes, reforms in financial management, not only for the Republic of Tanzania, but also to the community states.
Ni miaka 63 ya kuishi duniani Ikiwemo miaka 35 ya utumishi uliotukuka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Dr. William Mgimwa inafikia tamati hapa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, mahali ambapo Dr. William Mgimwa ameagwa rasmi. Mimi ni Sakusa Mwaifuge wa ITV.